Mnakubaliana na mimi?
Na muungano wa wawakilishi 23 wa kike kutoka kote nchini walikusanyika katika kaunti ya Migori kuunga mkono utawala wa Rais William Ruto na kuwataka wakazi wa eneo la Nyanza kuunga mkono kuchaguliwa kwake tena katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027. Viongozi hao waliokusanyika katika uwanja wa kaunti ya Migori pia waliongoza shughuli ya kuwawezesha wanawake ambapo vifaa vya thamani ya shilingi milioni 12 vilitolewa kwa zaidi ya vikundi 100 vya wanawake nchini na chini ya hazina ya kitaifa ya kusimamia shughuli za kiserikali yani NGAAF. Mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Migori Fatuma Mohamed alisema serikali inawakilisha sura mpya ya umoja wa kitaifa, huku mbunge wa Teso Kusini Mheshimiwa Mary Emaase akisisitiza haja ya eneo la Nyanza kuunganishwa kikamilifu katika serikali.
Baba amesema ndio vile tunaenda. Kwa hivyo mimi nasema watu wa Migori, watu wa Nyanza, sisi tumekuwa opposition muda mrefu sana. Wakati ndio hii imefika tuingie ndani ya serikali na tukalie pia ndani ya sitting room. Ama mnasema namna gani?
Sisi kama wana ODM tuko na mtu ambaye anaitwa Baba. Kile ambacho Baba anaona huko mbele, sisi wengine hatuwezi ona. Wakati ambapo alisema tuungane, tusaidie hii serikali ili kama Wakenya tufanye kazi pamoja, tulisema Baba amekubali, lazima tufuate.
Mimi hapa ni broad base 101%. Na tuko hapa kusema katika serikali ya William Ruto, na Fatuma ametuambia hapa kwenu mmepata hata lami ambaye tangu Mungu aunde hii nchi hatujawahi pata lami kupitia serikali ya broad base.
We have come here under broad-based government. We have come here under the leadership of His Excellency Dr. Samoei Ruto and His Excellency Raila Amolo Odinga. The things we are launching here today, part of the donation came from His Excellency Dr. Samoei Ruto from his own pocket, and part of it came from NGAAF.